Jambo la nne ama faida ya nne ambayo inapatikana kwa kwenda msikitini mapema, idraku safi alawwal, ni kuidiriki safu ya kwanza, alladhi qala anhu imamu almusallin, ambayo kuwa amesema imam wa wenye kuswali na kigezo cha wacha Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai, watu wangelikuwa wanafahamu fadhila zinazopatikana katika mnada wa adhana, wasafi alawwali, na ile safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimmu alayhi lastahammu, ikisha wakawa wao hawakupata isipokuwa wakimbilie washindane katika swala hilo la adhana na safu ya kwanza, basi wangelifanya hivyo. Walau ya'lamuna, na lau wangelikuwa wanafahamu hawa, ma fi tajhir lastabaqu ilayhi, ingelikuwa wanafahamu ujira unaopatikana, fadhila zinazopatikana kwenda mapema msikitini, kuwahi kwenda mapema msikitini, wangelikuwa wanafahamu hayo yanayopatikana katika swala hilo, basi wangelishindana kwenda mapema msikitini, lastabaqu ilayhi, kila mmoja angelitaka afike yeye mapema msikitini kuliko mwenzake. Walau ya'lamuna, na lau kama watu wanafahamu, ma fil atama, ujira unaopatikana katika kuiendea swala ya Aisha, wasubhi, na swala ya asubuhi, la atauhuma, wangeliziendea swala mbili hizo japo kuwa wanatembea kwa magoti. Watu wangelikuwa wanafahamu ujira unaopatikana katika swala ya Aisha na swala ya alfajiri, basi wangeliziendea swala mbili hizo hata kama wanatembea kwa magoti. Na hapa haimaanishi kwamba swala nyingine mtu asifanye haraka, la, lakini hapa inaonesha fadhila zaidi zinazopatikana katika swala ya Aisha na swala ya alfajiri. Kutokana na swala ya Aisha, inawezekana sana mtu ameshachoka, amesharudi kazini kwake, mchana kuchwa yuko kazini, tayari yale machofu yameshakusanyika, anaona uzito kwenda msikitini, lakini akajitoa kwenda msikitini kwa kutegemea fadhila na kujikaribisha kwa Allah. Na mwingine akaamka alfajiri, akaacha kitanda chake na usingizi wake, akaiendea swala ya alfajiri. Hawa wana haki ya kupata ujira mkubwa zaidi kuliko wale ambao kuwa hawakutoka wakalala au wakaendekeza machofu yao na wakaswali katika majumba yao.